Tamani sana, wamesema wataandalia pasta wenu wiki 2 cha lazima na watafunga. Lakini wanauliza na Pastor John ni nani? Yaani wamiss na mumekaa sana. Amen. Nashukuru kuwa mahali hapa, tumeona mkono wa Mungu Vipingo, tunaendelea na huduma na vita vikali. Nina imani ya kwamba mmekuwa mkituombea. Amen. Madhabahu ya kule si moja au mbili, lakini tunashukuru Mungu ametuwezesha. Nimefurahi kuwa katika nyumba ya babangu. Amen. Huwa nawaambia kila nikija hapa mimi hukuja kunywa kupingilika. Amen. Sababu ile makanisa mengine nikienda lazima niende na kitu kinaitwa protocol. Amen. Lakini iliyo kanisa peke yake sihitajingi protocol. Nitaingia pale, nitaomba, nitarukaruka, nitabingirika, nitawekelewa mikono. Amen. Nitakunywa, nitalewa mpaka nitasikia raha. Kwa hivyo nafurahi tena kuwa na nyinyi, nitakuwa na nyinyi mpaka nafikiri mwanzo wa mwaka niko hapa. Amen. Mimi nimekuja kunywa, nimekuja kula. Amen. Nimekuja kula, nimekuja kunywa. Haleluya. Leo niliambia Mungu, Mungu nikiingia ule mlango mpaka nisijifahamu, nibebwe nyumbani. Nashukuru Mungu, najua hiyo ni chanzo. Ikifika mwisho wa wiki, hey. Amen. Sababu zile nguvu, ule upako tunaohitaji Vipingo. Na Mungu ni mwaminifu. Wanayouth wamewasalimia, wanaendelea vizuri, wengine wamefanya mitihani, wamepita.
Amen.
Nashukuru.
Amen. Oh.
Amen. Na wanawatamani. Kuna mambo mengine inafanyika, akimaliza kutimika, najua pastor atawaambia, na kwa yale yote tunashukuru.
Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Amen.
Sitaki kuhubiri mengi, Roho wa Mungu ametembea, lakini nataka tu niseme ingia katika Numbers 17:1. Biblia inasema ya kwamba Kalebu alikuwa na roho tofauti.
Amen.
Ukijitenga uwe na roho tofauti.
Amen.
Hakuna kitu Mungu hawezi weka ndani yako.
Pigia Yesu makofi. Ameongea
Kile tu Mungu anauliza ni kwamba tuwe na roho tofauti. Tusifanye mambo ya kawaida, tuwe na roho
kabisa. Hebu pigia Yesu makofi. Amen. Yes.
Amen. Mungu awabariki.
Tumebarikiwa.